Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Tanzania imeendelea kutembelewa na baadhi ya watu mbalimbali, na hii ni baada tu ya ile Royal Tour ambayo imetangaza utalii na vivutio mbalimbali vya nchi ya Tanzania. Leo hii Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mchengerwa ameweza kumpokea kiongozi wa Jumuiya ya Mabohora Duniani Dr. Saidna Mufaddal ambaye amewasili Tanzania kwa ziara ya siku kadhaa akiwa ameongozana na jopo kubwa la watu ambao wengine ni wasaidizi wake pamoja na waumini mbalimbali wa dhehebu hilo. Akiwa airport, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, na hiki ndicho ambacho aliweza kueleza kuhusiana na ujio wa kiongozi huyo mkubwa wa Jumuiya ya Mabohora Duniani.
Niseme kwamba leo ni siku muhimu kwetu, tukiendeleza ile kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya ya kuitangaza nchi yetu duniani. Post Royal Tour inaendelea na leo tumempokea kiongozi mkuu duniani wa dhehebu la Mabohora ambaye anaitwa Dr. Saidna Mufaddal Saifuddin, ambayo amekuja nchini, atakuwepo hapa kwa takriban wiki mbili, na anaposafiri yeye anaongozana na msafara wa wasaidizi wake na waumini mbalimbali wa dhehebu ambao wanaongozana naye kwa ajili ya kumsikiliza, lakini kwa ajili ya masuala mbalimbali ya kiibada. Kwa hiyo ameingia nchini, atatembelea kwenye baadhi ya vivutio vya nchi yetu ambavyo Mheshimiwa Rais tayari amekwisha vitangaza, na sisi kama Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo leo tumeshiriki hapa kwa sababu eneo hili ni eneo letu ambalo tumekuja hapa kuzungumza naye, kumpokea, lakini pia kumuomba uwezekano wa Muharram ya mwaka huu ambayo inafanyika mwishoni mwa mwezi wa 7, basi tumekuja kumuomba ifanyike nchini Tanzania na katika mataifa yote duniani. Anapofanya shughuli za ibada za Muharram kuazimisha miaka 1400 pengine kwa mwaka huu 1444 katika imani, basi uongozana na wafuasi wake wa dhehebu ambao wanatakaribia 34,000 mpaka 40,000. Kwa hiyo sisi kama wizara tukaona kwamba ni vyema tukashiriki katika tukio hili, tukio muhimu la kumpokea, lakini tukio muhimu la kumshawishi kwamba shughuli ya mwaka huu ya ibada basi ifanyike hapa kwetu, na sisi kama wizara tutapata bahati ya kushirikiana nao katika kuona namna gani tunaweza kuonyesha filamu ya Royal Tour pale ambapo taratibu za kuhakikisha kwamba siku hii imefanyika zitakapokuwa zimekamilika. Kwa hiyo tunategemea mambo yatakapokuwa yamekamilika, filamu yetu ya Royal Tour itarushwa live kwa waumini ambao watakuwepo baada ya hatua na taratibu kuwa zimekamilika. Tumesema hapo awali kwamba anapotembea anaongozana na waumini ambao wanakaribia 34,000 mpaka 40,000. Kwa hiyo hii itakuwa ni nafasi kubwa kwa taifa letu kuwa na kiongozi kama huyu wa kiimani ambaye mategemeo yetu basi kuitangaza nchi kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekwisha anza, na sisi kama Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambao tunahusika moja kwa moja na eneo hili la kuitangaza nchi pia kupitia tamaduni zetu na mila na desturi, basi tumeona tusiwe mbali, tuwepo hapa tumpokee wenyewe, lakini tumuombe kuhakikisha kwamba shughuli hii muhimu ya mwaka huu imefanyika nchini kwetu. Tunatambua kwamba kuna mataifa zaidi ya 6 ambayo yanaendelea kuomba ifanyike kwao, lakini kwa namna ambavyo tumempokea leo na kwa heshima kubwa ambayo Mheshimiwa Rais kwa salamu alizotupatia ambazo tumempatia siku ya leo, tuna imani kwamba shughuli hii itaweza kufanikiwa na kufanyika hapa nchini kwetu Tanzania.